Wetu wa ukanda huo Hezron Kimari.
Naam, baada ya serikali kuu kupiga marufuku maeneo ya burudani na starehe, vijana na wasichana wa kaunti hii ya Taita Taveta wameonekana kubuni njia mbadala kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli zao za kawaida za starehe kwa kusingizia kwamba wanaenda kukuza vipawa na kufanya maombi, hasa maeneo ya porini kukusanyika na kufanya starehe zao. Na jambo hili limeonekana kuelekezewa kidole cha lawama kwa wazazi wa kaunti hii ya Taita Taveta. Hebu tusikie baadhi ya maoni ya wazazi hao.
Shule wanatembeaga hapa mana tena wanajifanya ni wasichana wamekuwa kwanza, wasichana hao kidogo wakubwa wakubwa kwa ma high school wengi sana hutembea hapa na mama jamaa wanaenda kufanya starehe. Hata ukifika hapa mlimani unakuta hata hizo kitu za kufanya starehe zimetupwa tupwa hapo chini. Walikuwa kwa starehe na ni mtoto eh. Wazazi hawazuii chochote. Hata nakumbuka kuna wazazi wengine wanadharau mabwana zao, manake kuna bwana anaweza sema hii mpango wa aina hii mimi sitaki, mnaenda mbaya. Mama anageuka anasema kwamba wewe unamgombeza mtoto utamuoa wewe.
Watoto wana simu, yani wamekuwa mbele kwa mtandao kushinda sisi wazazi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, hata sisi wazazi pia tuko, naomba tujenge uhusiano mzuri na watoto, kwa sababu watoto wetu wamekuwa harsh, wamekuwa wakali kushinda sisi wazazi. Wakati unazungumza na mtoto, mtoto ni mkali zaidi hata kushinda wewe mzazi. So nilikuwa naomba wazazi tujaribu kutengeneza uhusiano na watoto ili tupate hao watoto na tujue malengo yao ni nini. Sitaki kupinga mambo ya sala, mambo na maombi, bali kama kuna mtu ako na nia potovu ambaye inataka kuharibu mtoto kwa sababu ya kutake advantage ya vile watu wengine wanaenda kuomba kule, mimi nilikuwa naomba tu watu waache hilo swala.
Mtoto anaweza kuambia ameenda kukuza kipaji, lakini kwa ukweli kile sisi ambacho tunaona katika mlima huu wa Mwakingali A kwa mnara nearest to KWS, tafadhali naomba wazazi na wenyeji wa Voi tutilie maanani na tufuatilie ili tupate kusaidia watoto wetu, maana ni mengi ambayo yanafanyika kule juu, haswa hususan kwa watoto wetu wa miaka 15 na wengine hata miaka 16, 14 wanaenda kwa ajili ya mapenzi. Hata wakati tumetembea unapata mipira ambayo imetumika pale, na tunajua mlima ni mahali patakatifu. Sasa kwa kweli inayopelekwa kule si maombi, bali ni starehe. Watoto wamekuwa na ujanja, maanake wakati tuliwaonya sisi tuliona kama watoto wetu wamesikia, lakini wakabuni njia mwafaka ya kutuhepa. Sasa wanatumia njia ya mikato ambao sisi ndio tunaichunguza, na ndiposa kufikia hii wikendi tumejulia kwamba kuna njia mwafaka wanatumia ambazo ni njia ya kuingia kwa Priscilla, maanake pale ni kwa kichochoro watu hao. Kwa hivyo hiyo ndio kitu, hiyo ndio changamoto, lakini community policy hawajashindwa na hiyo. Ni support ya wazazi imekuwa wiki, maana wazazi wengi watoto wao wanapopatikana, unapata mzazi anaona kama mtoto wake ameonewa.
Naam, na hiyo ndio tabia ya baadhi ya wasichana na wavulana kutoka hapa Voi, wakati serikali inahimiza wananchi kuhakikisha kwamba wanazingatia masharti yote ili kujikinga na maambukizi ya janga hili la korona, huku wazazi wakionekana wanalaumiwa kwa kuzembea katika majukumu yao. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na Waswahili wanasema mtoto akibebwa na nina hutazama kisogo. Kwa hivyo tunaomba wazazi wa Taita Taveta wawe na kisogo chema, haswa kuwaelekeza watoto hawa ili wawe na maadili mema. Lakini katika swali letu mtandaoni tutaomba maoni yako katika muda usio mrefu. Nitachukua, je, unaunga mkono mapendekezo ya CRA kuondoa fedha katika kaunti zisizo na watu wengi na kuzipeleka katika kaunti zilizo na idadi kubwa ya watu japo ndogo?